Uhali gani mpenzi wa simulizi kutoka Simulizi Club. Tunayo simulizi yetu nzuri ya Nyayo za Paka season 2, ikiwa ni mwendelezo wa season 1 ya simulizi ya Nyayo za Paka ambayo ilikuwa ni Operation Geneva. Leo tunayo season 2 ambapo hii ni Kitisho. Mwandishi wa riwaya hii ni Richard Mwambe. Anapatikana kwa namba za simu 0766974865. Na sauti inayopenya katika masikio yako maridhawa kabisa ni ya kwake Fadhil Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Instagram na Facebook tunapatikana kama Simulizi Club, lakini pia tunapatikana katika YouTube kama Simulizi Club. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Tuanze simulizi yetu maridhawa kabisa. Tunaianzia Mbowe Club saa 1:23 usiku. Radikali ilipasua anga na kufanya mchoro wa kutisha. Mwanga wake ulilipoteza giza kwa sekunde kadhaa. Kila kilichojificha kilionekana wazi. Hakuna mtu hata mmoja aliyekuwa nje muda huo. Ni mvua kubwa na ngurumo za kutisha zilitawala kila kona. Ilikuwa ni hali ya kuogofya sana. Mifereji na mito ya dharura ilianzishwa na maji ya mvua hiyo. Kama ilivyo ada katika jiji la Dar es Salaam, barabara zote zilikuwa zimejaa maji. Kama ukiwa dereva mgeni, basi hutaweza kujua ni wapi barabara ilipo. Sehemu kubwa ya mji, hasa katikati ya jiji, gari nyingi ziliegeshwa kando ya barabara kusubiri mvua iishe, lakini haikuwa hivyo, kwani mvua ilikazana zaidi ya saa 4. Wakati haya yote yakiendelea, ndani ya ukumbi mkubwa wa starehe unajulikana kama Mbowe Club, watu hawakuwa wakijua kama nje kuna mvua. Disco liliendelea kwa nguvu zote. Watu walicheza, wakanywa na kuburudika. Katika kaunta kubwa ya ukumbi huo kulikuwepo walevi kadhaa ambao walikwisha badilisha lugha ya mawasiliano kutoka Kiswahili na kuwa Kiingereza. Jina Binti Komba Zingazinga alikuwa miongoni mwa watu wachache waliokuwa wamesalia na akili zao na utashi pia. Alikuwa akinywa kinywaji chake taratibu, huku jamaa mmoja akijitahidi kumzengezengea, lakini asifanikiwe. Kila wakati alionekana kuitazama saa yake aliyoivaa mkononi, na aliposhusha mkono aliinua ule uliokamata ile bilauri yenye kiuno iliyojaa mvinyo kutoka Dodoma. Baada ya kupiga pafu moja kisha la pili, aliteremsha taratibu na kuweka juu ya mbao mororo iliyofunika na kupendezesha kaunta ya ukumbi huo. Macho yake yalikuwa yakizunguka huku na kule, yakitazama na kutafuta kitu ambacho hata yenyewe hayakukijua. Upande wa pili wa ukumbi huo, kwenye sakafu iliyojengwa juu kidogo, na ili ifikie itakulazimu kuzikwea ngazi kadhaa, kulikuwemo watu watatu, wawili wanaume na mmoja mwanamke. Mwanaume mmoja alikuwa na mwili mkubwa uliojaa kimazoezi. Enzi za utoto wetu tungeweza kumuita power, lakini enzi hizi wanamuita bouncer. Yote hayo ni mabadiliko ya nyakati. Wale watatu walikuwa wakiongea jambo fulani, na meza yao ilikuwa imechakazwa kwa pombe kalikali na sahani ya nyama zilizokuwa zikipishana. Vyote hivyo vilimiminwa katika matumbo hayo matatu. Ilikuwa ni vigumu kusikia nini wanachokiongea kutokana na muziki mkubwa uliokuwa ukipigwa ndani ya ukumbi huo. Ndani ya kaunta alipokuwamo Jina, na ule upande kulikotenganishwa na kundi la vijana waliokuwa wakicheza muziki huo kwa mtindo mbalimbali. Jina alihakikisha hapotezi macho yake upande ule, kwani mwili wake ulikuwa ukisisimka mara kwa mara, na hivyo kwake ilikuwa ni kama ishara ya hatari. Dakika chache baadaye alimwona yule mwanamke akiinuka na kutoka katika vile viti akitembea mwendo wa kilevilevi. Akamtazama na kujua mara moja alikuwa anaelekea chooni. Jina akajikuta akishuka kutoka kwenye kiti kirefu alichokuwa amekalia, akigugumia pombe yake yote kinywani, kisha akavuta hatua fupi fupi akikumbana na walevi na wacheza muziki wakielekea kule alikokuwa mwanamke. Alafu nitamuuliza nini? Akajiuliza pasi na kupata jibu. Lakini aliendelea kuvuta hatua kuelekea kule chooni. Akapinda kona ya kwanza na kuingia kwenye milango fulani ilikuwa ikielekea huko atakako. Mbele kidogo alimuona yule mwanamke akiingia katika moja ya milango ya vyoo vile. Jina mkono wake wa kulia ukiwa nyuma ya suruali yake, ndani kidogo ya jaketi lake. Sikwambii alishika kitu gani. Aliuendea ule mlango. Mara ghafla akaanza kuhisi kitu kikimfinya mkononi mwake. Ilikuwa ni saa kubwa mkononi, saa yenye uwezo wa kupokea nukushi, kupiga picha za mjongeo na mnato, yenye uwezo wa kurekodi sauti na pia unaweza kutumia kama simu. Akainua mkono na kubofya kitufe fulani, kisha akasubiri kidogo. Wakati akisubiri kijimkanda hicho chembamba kikitoka kwenye saa yake, yule mwanamke bado alikuwa chooni. Mama yuko mahututi shamba, Tena sana se. Ulikuwa ni ujumbe uliosomeka hivyo katika kile kijimkanda. Akakikata na kukitia mfukoni mwake, kisha akaanza safari ya kutoka ndani ya klabu ile. Akili yake ilikwisha sahau ya yule mwanamke. Akapita mlangoni na kutana na kikumbo cha yule mwanaume mwenye limwili likubwa. Jina akasukuma pembeni na yule bwana akapita. Nje ya klabu hiyo ndipo alipokutana na mvua ya kutisha. Akachukua kofia yake na kuvaa, kisha akalinda gari lake. Mita kadhaa kabla hajalifikia akapiga breki na kuacha kinywa wazi. Hakuamini anachokiona. Vioo vyote vya gari vilikuwa vimevunjwa, tairi hazina upepo na ndani kulijaa maji ya mvua. Wameiba? Akajiuliza, kisha kwa mwendo wa tahadhari akasogelea kwenye gari ile. Juu ya kiti cha dereva kulikuwa na bahasha ngumu ya kaki. Akatazama huku na kule. Alipojihakikishia usalama, akaingiza mkono kwa minajili ya kuichukua ile bahasha, ijapokuwa ilionekana kuloana. Daraja la Selander, saa 1:55 usiku. BMW nyeusi ilikuwa iking'azwa kwa mwanga wa radi. Ilishuka katika barabara hiyo ya Kenyatta kwa kasi sana ikitokea maeneo ya Masaki. Ilipofika katika makutano ya barabara hiyo na ile ya Ali Hassan Mwinyi mkabala na ubalozi wa Faransa, iliingia barabara kubwa kabisa bila kuangalia usalama, huku ikirusha maji juu kutokana na mvua kubwa ilikuwa ikinyesha usiku huo. Madam S alikuwa katulia katika usukani akiongoza gari hiyo ya Mwingereza kwa umahiri mkubwa. Akakunja kushoto na kukanyaga mafuta kuelekea mjini. Ilikuwa ni tabu kuona mbele kutokana na wingi wa mvua. Barabara imejaa maji, umeme umekatika, ilikuwa ni shida juu ya shida. Madam S hakujali, alilikanyaga daraja la Selander na kuelekea mbele. Lakini kabla hajamaliza, Hamadi, kulikuwa na mwili wa mwanadamu uliolala barabarani huku mikono yake imefungwa nyuma. Akayumbisha gari kukwepa mwili huo. Gari ikasota na kukosa mwelekeo. Akarudisha usukani kulia kukwepa mwamba wa daraja. Akakanyaga klachi na kuachia mafuta, kisha akatoa gia 5 na kushusha 4. Kutahamaki, gari yake ilikuwa ikihama barabara ya pili. Akakanyaga breki lakini ikashindwa kusimama. Akakanyaga tena, bado gari ilikuwa ikiendelea. Ikapanda tuta la kutega barabara, ikajipiga na kutoa barabara ya pili. Akili ikamrudia, akavuta breki ya mkono na ile BMW ikaserereka na kujizungusha. Kishindo kikubwa kikasikika. BMW iligongana na Land Rover Defender ikaangusha pembeni. Madam S akajikuta kwenye pori la mikoko chini ya daraja la Selander. Akafyatua mkanda, akapiga kioo cha mbele kwa kukanyaga kwa mguu. Akatoka akajipapasa na kuta bastola zake zipo salama. Damu zilikuwa zikitirika sehemu ya paji la uso kidogo ya jicho la kulia. Wakati akijitahidi kusimama, radi kali ilipiga na kufanya mwanga mkubwa ulioangaza vichaka vyote. Madam akaona mbele yake kama kivuli cha mtu alisimama nyuma yake. Akajua ni mawenge tu ya ajali. Akageuka nyuma. Mara ghafla akakutana na pigo la kitu kizito kilichotoka katikati ya paji lake la uso. Akayumba vibaya, lakini mikono yake ilikuwa imeshachoma bastola zake. Kabla hajafyatua, akafunikwa na giza nene lilomfanya ashindwe kuona chochote. Akaanguka kama mzigo na bastola zikamtoka mikononi mwake. Ofisi ya Usalama wa Taifa, saa 2 usiku. Maafisa wa idara ya usalama wa taifa walikuwa wakiendelea na shughuli zao kama kawaida usiku huo. Katika moja ya ofisi za jengo hilo, vijana wawili na msichana mmoja walikuwa bizi kutazama runinga nyingi zilizozunguka zinazoonyesha maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kupitia runinga hizo waliweza kuona moja kwa moja kile kinachotokea kwenye maeneo kama uwanja wa ndege, bandarini, stesheni ya train, uwanja wa Sabasaba, makao makuu ya rais na mengine mengi ambayo yamepewa umuhimu wa kipekee kwa sababu hii au ile. Avant, msichana mbichi wa miaka takriban 30 hivi, alikuwa katingwa kuangalia tukio la ajali lililotokea Saranda Bridge. Bado alikuwa anapata shida kujua hasa nini kinaendelea kutokana na ile picha kufichwa na mvua iliyokuwa ikinyesha kila inapopiga radi, ndipo aliweza kuona kitu. Baada ya dakika kadhaa alipuuza na kuendelea kutazama maeneo mengine. Muba akajikoza kidogo na kumgutusha Avant kutoka pale alipokuwa akitazama. Si ukapime au mama yako anajua? Avant akamtania Muba. Unanianza wewe mrembo? Mimi nasubiri time hapa niingie zangu viwanja. Muba akajibu huku akitoka kwenye kiti chake na kukiendea kile alichoketi. Avant akasimama nyuma yake, macho yake akiwa ameyakaza kwenye ile runinga. Avant, nini hicho? Akauliza huku akijisogeza jirani. Ah, ajali imetokea kama dakika 10 hivi. Kwa nini usipige simu polisi wawahi kama kuna chochote? Ah, Hasa Muba, pale Salenda kituo kipo jirani tu, polisi wataenda, akaeleza huku akimtazama Muba usoni. Nini wewe? Kitendo cha kuitega kamera pale hatukufanya kwa makosa. Lile ni eneo nyeti sana. Kama ni ajali lazima polisi wafike mapema ili kuondoa kilichopo pale. Viongozi 99% wanapita, ikiwa hujuma utalaumiwa wewe, kwani ndio eneo lako la kutazama. Muba alalamika huku akiendea kabati dogo lililo jirani na hapo. Avant akainua simu na kubofya tarakimu fulani, kisha akatoa taarifa hiyo kituo cha polisi cha Sarenda. Hazikupita dakika 5 tayari kupitia runinga yake aliweza kuona gari na nyendo za polisi eneo hilo bila kujali mvua iliyopo. Avant aliendelea kutazama huku akigonga gonga kalamu yake. Jina alivuta hatua na kuingia katika lango kuu la ofisi nyeti shamba. Akabofya namba zake za siri, kisha akaweka kiganja chake juu ya kioo fulani kilichopo mlangoni, na baada ya hapo akafanya kama anachungulia. Kijimwanga chekundu kikapita katikati ya macho yake na kitasa cha ule mlango kikafyatuka. Akaufungua na kuingia ndani. Moja kwa moja akaingia chumba fulani na kuvua jaketi alovaa, akabadilisha nguo na kurudi katika hali ya ukavu. Akatoka na kutembea mwendo mfupi kabla hajagonga mlango fulani kwa mtindo wa kipekee, na mlango ule ukafunguliwa. Karibu Jina, Dr. Jasmine akamkaribisha, na nukta chache baadaye akampatia kikombe cha kahawa. Hawajafika? Jina akauliza. Hapana, wewe ndiye wa kwanza. Leo sijui kuna nini, labda sababu ya mvua, Dr. Jasmine akaeleza. Jina akashusha pumzi ndefu. Mazungumzo mengine akaendelea huku wakiwasubiri wengine. Kila mara walikuwa wakitazama saa zao. Hakuna simu wala taarifa iliyokuwa ikifika katika jumba hilo. Jina na Jasmine wakainua uso na kutazama saa kubwa ukutani, ikaonyesha kuwa ni saa 3:15 usiku. Hapana Jina, hii sio kawaida. Tuanze kuwatafuta mmoja mmoja baada ya mwingine, Dr. Jasmine akamweleza Jina. Kisha wote wawili wakaenda kwenye chumba maalum cha mawasiliano. Ndani ya chumba hicho ambacho ndiyo ofisi ya kudumu ya Chiba wa Chiba, kulijawa na makompyuta na runinga nyingi huku na kule, simu za upepo za kawaida na zile za satellite zilikuwepo. Kila kitu kilikuwa kinafanya kazi, kwani haikuruhusiwa kuzima chochote, labda tu kama kuna matengenezo. Kila mmoja akaketi kwenye kiti chake na kuanza kucheza na simu zao za siri zilizounganishwa moja kwa moja. Hakuna simu ya mkononi iliyokuwa ikipatikana, si ya Madam S wala ya nani. Walipigwa na butwaa na kubwa, simu zote za nyumbani zilikuwa zikiita bila kukoma na hazikupokelewa. Jina akamgeukia Dr. Jasmine. Oya shosti, hapa ni mguu kwa mguu, nyumba moja baada ya nyingine, tukapate kujua kilichojiri, Jina akamwambia Jasmine. Kisha wote wakaingia vyumbani na walipotoka walikuwa katika mavazi ya kazi. Kila mmoja alibeba silaha anazoamini zingemfaa usiku huo, kwani hakujua hatari itakayokabili. Wakiwa katika harakati hizo, ndipo Jina akakumbuka ile bahasha. Nisubiri Jasmine. Akarudi tena kwenye kile chumba alichokuwa ameacha ile bahasha. Bado ilikuwa imeloa, akichana taratibu na kutoa karatasi fulani kwa uangalifu. Nini Jina? Jasmine akauliza. Hii bahasha niliokota kwenye gari yangu, lakini sikuwahi kuifungua ndani. Jina alibaki kakodoa macho baada ya kutana kichwa cha habari kikubwa kilichosomeka kitisho. Kisha chini yake kuliandikwa sentensi moja tu: mwisho wa zama zenu umefika, mtaongea na mzee Ngurumo. Maneno hayo yalizigonga kwa nguvu nyoyo za wadada hawa. Wakabaki wakitazamana, wakageuza macho yao wakitazama tena ile karatasi. Jina? Jasmine akaita. Jasmine, naye Jina akaitika, na wote wakatoka na kuingia kwenye gari ya Jasmine kisha kuondoka eneo hilo. Kerege Bagamoyo, saa 4:07 usiku. Toyota Hilux Double Cabins iliingia taratibu getini na kuegeshwa karibu na bustani ya maua iliyotengenezwa ndani ya ngome kubwa iliyobeba jengo la kifahari kuliko fahari yenyewe. Walinzi kadhaa walionekana kwenye kona zake. Hakushughulika kabisa na gari hiyo, bali kila mmoja alishika lindo lake. Dereva akashuka na watu wengine kama watatu hivyo wakashuka. Wakazunguka nyuma na kufungua funiko kubwa la aluminium lililotengenezwa ili kufunika mzigo uliopo ndani yake. Washushe hao, kisha wapeleke kuzimu. Mmoja wale vijana aliyekuwa ameketi mbele akawaagiza wenzake, kisha yeye akazikwea ngazi na kulielekea jengo hilo lililopendezeshwa kwa taa zenye marembo mbalimbali. Sauti za vitu vyenye visigino vigumu zilisikika zikitembea, lakini aliyevaa hakuonekana. Bwana Mpaya alibaki kusimama na kutazama kule sauti ile ilikokuwa ikitokea, na asione mtu zaidi ya giza lililomlaki isipokuwa aliposimama yeye mwanga ulikuwa na kufanya nuru ya kupendezesha. Kisha ukimya ukatawala na sauti nzito ikalipenya lile giza. Ndiyo Bwana Mpaya, karibu sana, natumaini umekamilisha nililokutuma, sivyo? Alikuwa ni Panchi Panchi Lilo aliafikia masikio ya Mpaya aliyekuwa amesimama katikati ya sebule pana, lakini asimuone anayeongea naye isipokuwa sauti tu. Ndio boss, tumewaleta, lakini hali zao ni mbaya sana. Vizuri sana. Na nani mmempata? Tumempata bosi wao na mtaalamu wao kompyuta. Akacheka cheko la pesa. Okay, wape vijana posho yao kama nilivyokuambia, kisha unitafutie kichwa cha Kamanda Mata. Huyu hasa ndiye mwiba kwangu. Nataka potee kwenye uso wa nchi hii ili binadamu tutulie vizuri na tule pesa zetu ndefu. Pancho akiwa mafichoni mwake akakohoa kidogo wakati Mpaya alikuwa akitoka. Sikia Mpaya, hakikisha ukimua Kamanda Mata mkate kichwa, kisha kiwiliwili mkichome moto na kichwa mniletee. Mbwa wangu hawajala nyama siku nyingi, maana yule ni shetani, anaweza kujiunganisha tena halafu akaangusha balaa kwa heri. Alipomaliza kusema hayo, na taa za ndani ya jengo lile zikazimika. Tukutane sehemu inayofuata.